You ain't never have nobody like try and break in here before, right?
You're silly. I will say, if you're staying over, I do have one rule you'll need to follow.
Okay, yeah. Yeah, what is it?
You have to fall asleep before me. Are you tired right now? Because I'm a little tired.
You saw the red flag baby, but you ignored the red flag.
You saw the red flags, baby, but you ignored the red flags.
Mpaka hapa napata ile feeling kwamba hii ni kati ya zile movie ambazo mtu anafanya kitu ambacho hatakiwi kukifanya au hafanyi kitu ambacho anatakiwa kukifanya, kwa sababu mimi mpaka hapo nimeshaona red flag ya kwanza. Imagine umeenda kwenye geto la mwanamke, umeona bana. Sasa before mlale, anafunga milango nini, anafunga madirisha, ana lock kabisa, yani anahakikisha yani kwamba amefunga zifu, yani hataki mtu yote atoke, mtu yote aingie, yani nobody in nobody out, wa ndani wa ndani, wa nje wa nje. Alafu baada ya kufunga hivyo anakufuata na kuambia bana, kama unalala kwangu mimi kuna sheria moja ambayo inabidi uifuate kama unataka kulala kwangu, na sheria yenyewe ni kwamba inabidi ulale wa kwanza, yani ulale kabla yangu, ulale kwanza alafu ndo mimi nilale. Sasa paka hapo hiyo ni red flag, yani ni kitendo tu cha kujiuliza, yani kwa nini anataka nilale kabla yake, yani kwa nini mimi nilale kabla yako nitangulie? Unataka kunifanya nini? Unataka kunipeleka wapi? Alafu the way ambavyo anamwambia sio kama anamwambia yani like sijui unabidi ulale kwanza, anamkazia macho yani like yani wewe inabidi lazima ni sheria. Ndio maana akasema bado kuna sheria moja ambayo inabidi ufuate lazima. Kwa hiyo sasa sijui kwa nini anamlazimisha, ngoja tuone.
I'm a little tired.
No, not really. It's not that late.